Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nasimamia wasanii wa muziki, lakini I think the music industry is not for me.
Okay.
Nawachia Wasafi.
Okay. Lakini pia ilikuwa ina shoot kipindi chako cha In My Shoes.
In My Shoes, yes.
Yes. Zaidi ya mara mbili ama mara tatu katika vyombo vya habari tofauti tofauti umekuwa ukisema unairudisha tena kipindi chako, lakini haujaweka wazi kwamba In My Shoes ama nini.
Lini?
Okay? Ukataja chombo Wasafi TV, ukasema hivyo.
No, sio In My Shoes Wasafi.
Ulisema utarudisha kipindi chako cha TV, ila ukusema kipindi gani. Ilikuwa airport.
No, nina kipindi Wasafi ambacho nitakuwa na shoot na Zamaradi pamoja na Aunty Ezekiel. Hicho kipindi kitakuwa kinaruka Wasafi, ambacho bado hakijaanza kufanyiwa, I mean hatujaanza production kwa sababu ndo kwanza walikuwa wamewasha TV yao, so they're putting the wanaseti bado mitambo yao. This is a TV we're talking about. Kwa hiyo production sijui itaanza lini, lakini najua kwamba tutakuwa tuna kipindi mimi, Zamaradi pamoja na Aunty, tutakuwa tuna shoot Wasafi. Sikusema narudisha In My Shoes, itakuwa inaruka Wasafi. Yeah.
Okay, ukusema unarudisha In My Shoes, lakini In My Shoes ni kipindi ambacho watu walikipenda na wanakitamani kukiona.
Walikipenda, yes.
Huoni?
Inshallah nitafanya hivyo, lakini unajua kipindi cha In My Shoes kinahitaji uache kazi ufanye kazi. And for right now I think I have so much on my plate that I need to finish first before I bring this. Lakini sio kwamba nimesema kwamba nitaacha au sitokirudisha. No, I would also love it to be back kwa sababu nilikuwa na enjoy nikikifanya. Kwa hiyo ni project ambayo ipo and it will be done, lakini just when I am less busy. Right now I have so much on my plate. Kwa hiyo ningeomba tu Watanzania wawe na subira, mambo mazuri hayataki haraka.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.